Imani huja kwa imani. Ukisikia inafanyaje? Kinachotenda ni nini? Sasa nataka tufanye jaribio hapa. Nani ana mstari wote wa Biblia alafu aje kunena mbele ya watu?
Toka katika kitabu cha Petro wa pili mstari wa pili sura 24.
Aha.
Inasema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake pale juu ya mti.
Aha.
Tukiwa wafu kwa ajili ya mambo ya dhambi, tuwe hai kwa ajili ya mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa.
Na ukiri kwa mtu.
Mimi hapa unavyoniona Pastor Douglas, mimi ni mzima, mimi nimeponywa kupitia kifo cha Yesu pale msalabani, yote yalikwisha. Mimi niko salama.
Mama uko vizuri. Nani tena?
Ya nakwenda kunena mstari wa waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Aha. Anasemaje?
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Tafuta mtu mnene.
Namnenea
Usimwambie wewe kama mnaongea mko wawili.
Po, imeandikwa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa kuwa imeandikwa nifanikiwe katika mambo yangu yote, ninatamka kufanikiwa kwenye biashara.
Usiseme natamka.
Nitafanikiwa kwenye biashara zangu zote.
Na ana andiko zuri sana. Ngoja mimi nichukue andiko lako afu nimsemee mtu nisijisemee. Kinabii. Wewe ndio umetoa andiko. Wewe ndio umetoa andiko.
Ndio.
Okay. Inabidi ni favor nitafute mtu wa mstari huu. Nimtamkie mtu andiko lako. Father, I pray yoyote nitakayempick aendane na ile andiko. Wewe hapo mwenye miwani. Simama hapo. Na kutamkie jambo lolote kutokana na aliyosema huyu. Imeandikwa katika waraka wa Yohana kwamba mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote kwa afya yako.
Amina.
Unaitwa nani?
Neema.
Neema, sikiliza. Nina imani Mungu atakutendea mambo mengi, si tu kama roho yako ifanikiwavyo, lakini mambo yote. Hata mwanao Jaden atafanikiwa.
Amina. Oh my God.
Hey, una mtoto?
Thank you. Ndio.
Anaitwa nani?
Jaden.
Jaden!
Chief Apostle. Professor.
So ni kweli?
Ni kweli.
Mimi tunafahamiana?
Hapana.
Unamfahamu mwanao?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Una mtoto anaitwa Jaden?
Ndio.
Mimi nilikuwa natamka tu.
Prophetic example.
Maana kutia moyo. Kulingana na ile andiko, usijali hata yale mambo ya Morogoro. Morogoro kuna nini?
Thank you. Ni kwa wazazi wangu.
Kwa wazazi wako.
Ndio.
Man of God, the name you've just called, the kid is here.
Eh? Huyo mtoto ndio huyo?
Yes.
Ndio Jaden.
Ndio.
We. Kwa sababu Mungu anaweza mambo yote, atakutengenezea lolote unalotaka katika hii ndoa. Kwa sababu simuoni mkiwa wote.
Amina. Yuko yes.
Imeandikwa katika Yoeli, mimi Bwana nitakurudishia yaliyoliwa na palale na madumadu na tunutu, jeshi kubwa niliyotuma kati yenu. Mungu atakurejeshea mengi yaliyoliwa, sio tu ndoa, hata business.
Amina.
Hata vitu vyako vilivyo, hata ofisi ambayo unaona iliharibika.
Amina.
Mungu atakurudishia mambo mengi. Una uchungu mwingi.
Amina.
Mungu atamfanya mtoto wako kuwa mzuri kwa sababu ulikuwa mpoteze kwa njia ya operation.
Yes, it is true.
Daktari alikuambia mtoto hawezi kutoka.
Ndio,
Na akakwambia tunafanya operation kwa kubahatisha.
ndio.
Ulimzaa kwa njia gani?
Kwa kisu.
Kwa njia ya kisu.
Ndio.
Lakini akatoka. Na leo yuko hapa.
Alitoka. Ndio.
Na wakati huo ulikuwa bado una mapenzi na Yusufu.
Sana.
Unamjua Yusufu?
Mume wangu.
Baba wa mtoto.
Ndio.
Professor.
You are too much, son of Major One.
That's what we say.
Sasa nisikilize, kwa andiko linalokupa, Mungu atakurudishia miaka iliyoliwa na parare na madumadu. Na mimi naongezea miaka iliyoliwa na shirikina na wachawi na wajinga fulani.
Amina. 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 Thank you.
Na wewe pokea.
Harse.
Powerful.
Oh yes.
God bless you, God bless you.